Fursa hii kuwapa nyote pole kwa niaba ya serikali kwa pigo kubwa ambalo limetupata Wanabunda. Mnapokuwa mna daktari mmoja MD, ukimwondoa mganga mkuu Dr. Nuru, mganga mwingine maana daktari medical doctor pekee wa jinsia ya kike kama alivyosema mkurugenzi, ambaye tulikuwa naye kwenye halmashauri hii alikuwa ni Paskazia peke yake. Ndio maana umati ulioko hapa nina hakika wako watoto ambao walizaliwa wakipita kwenye mikono yake, wako kina mama wako hapa ambao walipita kwenye mikono yake wakati wa uzazi au na mambo mengine na changamoto nyingine za kiafya. Lakini leo Paskazia amelala, tutamsindikiza kama ilivyo ada, tutamshukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake, maisha aliyompa. Lakini ukweli ni kwamba bado tutazidi kubaki na pengo. Mwaka jana mwezi wa 11, nikiwa na miezi michache sana Bunda, Dr. James aliniambia, alifuata akaniambia kwamba anafunga ndoa. Tarehe 27 mwezi wa 11 2021 walifanya tendo hilo la kufunga ndoa. Leo tunapozungumza hapa ni takribani siku chache tu kufikisha mwaka mmoja tangu walipofunga ndoa yeye na Dr. Paskazia. Lakini ndani ya miezi hiyo michache kabla ya mwaka mmoja kutimia, maisha yetu ni fumbo. Imempendeza Mungu kwamba Paskazia apumzike. Tunakupa pole nyingi sana Dokta. Tunajua sio jepesi kwako wewe, sio jepesi kwa watoto na sio jepesi kwa familia yenu. Lakini maandiko yanatufundisha na kutuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo. Na ndio maana na leo tumetoa sadaka hapa tukimwambia Mungu asante kwa hili, kwa sababu yeye ndio anayejua kwamba ni kwa nini Paskazia amelala.